Tuwasalimu nyinyi wote mahali mlipo, tunaweza kusema tunawapenda sana. Hii ni Domi TV, kipindi chenu ni Domi Show. Basi kwa sikio leo tunasema tulipendelea kutembelea huyu kijana machachari wa hapa BJ, naye sio mwingine anakuja kwa jina la Bien Freema, eh? Basi bila kukawia, acha kwanza tumsalimie mtama Bien Freema, mzee wa mtakuriano.
Yap, mambo vipi?
Usawa baba.
Niko safi.
Naona mito ya bling bling.
Niko sawa tu, nashukuru Mungu.
Kwa nini unapendeza sana bro?
Niko sawa tu, najua muziki ndio hivyo, unapaswa upendeze.
Nikupendeza tu kila siku tu.
Ndio.
Ni vitu ya bling bling, yanaonekana kama franga ni mingi.
Zikija unashukuru hivyo hivyo, zikikwenda zinakwenda.
Zinakwenda. Utanipunguzia bro.
Usijali.
Basi akasema bila kukawia tuulize kwanza Bien Freema. Bien Freema ni nani? Bien Freema anaweza kufika kwa track ngapi? Bien Freema alianza muziki mwaka lini?
Mimi kwanza kwa jina langu halisi unaniita Ndaize Bienvenu. Okay, mimi na miaka 4 hivi. Miaka 4 hivi kwenye muziki.
Kwenye industry ya music.
Ndio. Miaka 4 yapo.
Na nikusema kama kwa sasa Bien Freema anafika track ngapi kivyake, unaweza kusema kibinafsi?
Na track 20.
Track 20.
Ndio.
Unatumika mwenyewe.
Ndio.
Hakuna collab ndani.
Hakuna. Ndio.
Na katika hizo track 20 unaweza kusema unafika kwa video ngapi?
Video 15.
Video 15.
Ndio.
Sasa Bien Freema, unaweza kutuambia una management gani kusema ufike kwenye hizo video? Unajua kama kutumika video hapa BJ ni hela mingi kabisa.
Mimi sina management.
Hauna management?
Sina kabisa, lakini najituma. Kuna watu ambao wanajitolea kwa kunisaidia, kunisupport, kufanya video nzuri. Ukiona Freema amefanya video nzuri kunisupport, na mimi kwa ule uwezo wangu nikiwa nao na kuzile mashow tunapopata sisi tunajituma kwa kufanya kazi nzuri.
Basi unaweza kusema Bien Freema yani yeye anajisopa kimfuko na anafanya vitu vizima, na kama unaweza kusema video zako tunaona kabisa zinatengenezwa vizuri safi sana. Yani kusema ni mfuko wa Bien Freema ndio unajisopa pale, hauna not management.
Ndio, sina, najitolea mimi mwenyewe na kuna watu ambao wanasupport tu hawataki kujitangaza.
Lakini kwa kifupi wako tu.
Wako.
Basi acha tucheki track ni wewe, afu utarudi ndani ya studio. Hii ni Domi Show.
African Touch.
Bien Freema baby, c'est ça. Ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Nisanze mu rukundo rw'umutima wawe, kudatirikana n'ubufindo ubwo bw'umufungwa wawe, ariko ndagukunda sikindi, reka amatsiko mu rukundo nabindi baravuze cyane kugeza aho nifuza kuguheba, bashaka ngo dutane, ariko urupfu ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Uko agatima gatera niko urukundo rwiyongera, nifuza kuguhobera nkakabakaba nkakubura, reka mayagize wewe nakunze. Baravuze cyane kugeza aho nifuza kuguheba, bashaka ngo dutane, ariko urupfu ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Baravuze cyane kugeza aho nifuza kuguheba, bashaka ngo dutane, ariko urupfu ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima. Ni wewe umoza umutima, wewe nakunze umoza umutima.
Turudi ndani ya Domi Show. Basi Bien Freema, unaweza kuniambia katika mziki, unaweza kuniambia matatizo gani ushawahi kutana nayo?
Yep. Matatizo ni mengi sana. Matatizo ni mengi mengi sana. Inatokea msanii kwanza. Cha kwanza unaweza kujenga jina. Unajenga jina sana lakini unakutana hauna hata usafiri wa gari.
Usafiri wa gari hauna.
Hii inakuwa ni tatizo.
Yaani hata kama uko msanii.
Yeah, inakuwa tatizo. Unakutana unajenga jina. Hiyo ni kikubwa sana. Kitu kikubwa kwanza kinasumbua wasanii. Kwa sisi kwanza usafiri wa moja wana gari, lakini ukutana kuna wengine hawana magari. Unakutana unajenga jina na kwa sasa ni kukwepana na mafanzi. Unakuwa unatembea usiku, unakuwa popo sasa.
Muziki wa Burundi kwako unauchukulia je?
Mziki nauchukulia poa, uko safi, uko sawa kabisa, kwa sababu wale wanasema mziki wa Burundi wapi, ni wale watu wanataka kukatisha watu tu tamaa. Mziki uko sawa tu, ni watu wa kujitolea ndio tunahitaji wa support mziki.
Kama kwako unaona panakosa nini kwa sababu muziki wa Burundi uwe juu, uwe hit?
Cha kwanza wasanii waishaonesha nguvu zao kufanya video nzuri, na watu unaona hapa Burundi wanatoa video nzuri ni wale wako na management. Na wale watu ambao wanajituma kwa kasi. Kwa sababu kuna utaambia msanii wote ule akuje kutoa video ya 800,000. Afu unakutana na kwa 1 milioni. Sasa atazitoa wapi pesa? Wakati huyo msanii hajaitishwaga hata show. Msanii hajaandaa show. Sasa wewe unafikiria atafanya kazi nzuri aje na wakati hana support? Sasa wale unaona wanafanya kazi nzuri wanakuwa na support fulani fulani. Sasa na wale wasanii wengine wanakutana wanajituma wao wenyewe, ni wale wasanii wenyewe wanajitangaza na kufanya kazi nzuri na wanajua hii muziki itapita hapa, nitafanya kazi na nitajua nitafanya video nzuri. Yaani ni yule msanii ambaye anajitangaza kweli. Sasa piko watu sasa kwa wale wasanii wengine wanakuambia muziki wapi, muziki wa Burundi wapi? Wale wanakuwa hawajui kenye wako wanafanya. Muziki wa Burundi uko sawa. Juzi hapa wasanii wanafanya mashow na jazz. Sasa wengine wanatembelea magari, sasa wanatoa pesa wapi? Sasa pesa ziko, sasa ni sisi sasa kujibrand kufanya kitu kizuri juu tupate hicho kitu.
Sasa kama kwako unaweza kusema hivi, ni neno gani unaweza kuambia makampuni ya Burundi waweze kuleta pesa kwenye mziki haswa kwako, yani kusema kwako?
Kwanza makampuni zinatuangusha. Kama wananisikia.
Wako wanakuona kama kawaida.
Hizo Lumitel, hizo Smart, hizo manini, hizo hata Kotebu ya kwetu nchini. Kuna kitu ambao hawajui. Hao wachuuza ma juice.
Majuisi.
Unakutana hao wanatumika hizi maziwa.
Maziwa mdogo mamilki.
Hii milki wanatumikia hapa Burundi. Kwa nini usiiti msanii? Mpatie msanii, mpatie pesa. Hizo ni mapublicity tunafanya. Piga mabibanda hapa unapewa pesa. Unajua ile picha ukitia mtu kwenye kibanda hapa unampatia 800,000 kwa mwezi. Sasa kwa hizo 800,000 unashindwa kumweka msanii pale. Zina kontra ya miaka 2. Picha pale. Niko na simu ama niko na kitu fulani cha hiyo tangazo lako. Sasa kwenye mitandao yote tunapita. Sasa unashindwa kutoa pesa mwa wasanii, unataka wasanii waishi aje? Leo hii Linton ziko, lakini unakutana msanii kwamba mimi nalipwa, mimi nyimbo yangu inapigwa kwenye Limsimati lakini sioni kitu. Wanapiga piga alo, nasikia mtu anaitikia nyimbo yangu lakini sipati kitu. Kwa nini wanafanya hivyo? Watafute wasanii, wawatoe, wawakamate, wawatoe kabisa wafike mbali. Hapa sio tu makampuni tu niko nasema, hata na hawa viongozi wetu si kampuni.
Kampuni.
Amicale des Musiciens inafanya nini? Kwa nini siandai mashow kubwa kubwa? Wewe inataka kuandaa show siku ya Machi tu. Sasa tunataka sasa iandae, kama wananisikia wajaribu. Unajua wako pale, sisi tuna Mkirundi tunasema turabayoboka. Sisi ni watu ambao tuko wao ndio tuna kwa sawa na kamata ile hukumu wa kuwa wakubwa zetu kwenye muziki.
Yaani nyinyi ni kutii.
Sasa kwa nini wao watakuwa wanatuita tu siku za shida? Siku wanataka wana kuna kitu cha bure, tunataka tutoe pesa za kusaidia wamaskini. Sisi wasanii tuko tengo. Sisi kwanza sisi tunataka pesa. Kwa nini tulikuwa tunapiga show wanasema ni za wamaskini? Wanabebea wamaskini. Sasa sisi wasanii wa Burundi hatuna magari. Tunataka tembele magari.
Yaani kusema na nyinyi kwa maskini.
Ndio wafanye show, watoe hela mwasanii, watupigishe show maturne bili mamikoani ukoone kama tupati mahela. Sasa wao wanataka tuko tunapanga tu, ukisikia unakwambia tuna show lakini ni ya kusaidia watu. Sasa hapo hiyo style mpaka wapi? Tukicheza machi eti pesa tutasaidia maskini. Sasa hiyo style sisi wasanii hatatusaidia. Na kampuni zimefunga.
Tunaomba sasa hao watu wageuze, wafanye kitu cha biashara. Wasanii tuko hapa leo, kutaka kumwona Case Dan, kutaka kumwona Satubi, kutaka kumwona Bien Freema, kutaka kumwona Lolo, kutaka kumwona nani, tuite sasa tucheze mpira pale, watu watakuja kutuona, na watu kutuona sisi pale ni pesa. Sasa unaenda fanya show za bure, machi za bure, sasa tutafika wapi?
Yaani kwa kifupi unasema walete franga ndani ya mziki.
Ndio, hao watu nakuweka pesa mu muziki. Ndio. Sisi wasanii watu wanatupenda. Sasa wanakutana wanataka kututumikisha vitu, watu watuneglige. Sasa wafanye kitu kizuri. Na mwe watangazaji, mupane nguvu mwasanii, muwapatie nguvu. Unakutana msanii unamkata moyo. Anakupatia video ngo video mbaya hiyo. Sasa wewe mtangazaji sasa unataka mimi niseme nini?
Hakuna, unajua kuna video fulani unaweza ukaicheki hivi ukasema hii siwezi kaiweka kwenye challenge fulani ama siwezi kaiweka kwenye TV. Unaweza, lakini mimi mara mingi huwa nawaambia wasanii, ukiniletea video naona kama iko vibaya, nakwambia hii video yako sio nzuri, sijui kategemea sehemu nitaikuwekea kwenye challenge. Wewe sasa kwa hivyo uende tumike video, fuatilia video kama fulani, tumika video ya unaweza katia mtu anasema hii ni video iko sawa. Sio kufua kuweka weka tu video yote kwenye
Ndio, unajua msanii, mtangazaji, unajua kitu kimoja, msanii upashi kumwambia live.
Unajua mara mingi ukimwambia live, unajua mara mingi ukimwambia live msanii
No. Kuna live unaweza kaita msanii, niko nasema kwa wasanii wengine wengine.
Kwa wasanii wengine.
Sasa unaweza kaita msanii ukamwambia, unajua kwa uwezo alifanya pale inakuwa ni vigumu sana. Sasa na wewe peke unaona muziki huko emo. Sawa. Hapa muziki unaanza kuwa muziki kama uko unauona kwa sasa hivi wasanii wote wameshimama. Sawa, wote wanajituma. Sasa na ukiangalia hii 2018 niambia msanii ashaachilia video.
Yaani kusema ni nini hasa inakosa kusema?
Ndio nakwambia sasa kuna pesa, wanatia pesa mu muziki aje. Kwa sababu wanaona tukiwa tuwatoa video mbovu itaguma. Sasa wasanii wa Burundi hii mwaka wanaogopa kwa kutoa kitu. Wanaona sitaki kutoa tena kitu kibovu. Sasa ndio kutana sasa panakuwa taa, hivi piko taa. Sasa ile taa wanaiogopa na natatupa pale kitu. Tuone yani inakuwa sasa ndio muziki unakuwa sasa moto sasa. Pale watangazaji sasa mshofe wasanii wengine waache kulala, watumike tu.
Na unaweza kusema ka neno gani unaweza kuambia sisi watangazaji haswa sisi juu tujikosoe kama kuna nafasi fulani tutumiki vitu vizuri.
Cha kwanza naweza nikasema ukiwa pale kwenye mikro, hata wewe uko hapa kwenye kipindi chako, ujua kwa kuambia kwanza ule Murundi, ule fanzi ajue maana ya muziki, apende. Hapana leo nakutana muziki, nakutana na watumishi wa mnyumba huko napiga nyimbo ya Diamond kumsikio. Sasa sisi hapa tunatumika ama tunacheza? Sasa wapendeshe muziki wa nyumbani uone tu, afu utanipigiaga simu niambie. Yeah.
Naweza kusema huyo ni Bien Freema, akipenda mwite Freema Boy ama mtoto wa Mtakuriano. Hata tufuate nyimbo ambayo inakuja kwenye title ya Moyo. Hii ni Domi Show. Muda punde tutarudi hapa tu.
Bien Freema baby, sioni wengine wa zaidi yako, hakuna wengine wa zaidi yako. Kile kidonda changu mimi kitabaki historia, na umenitoka mi nikabaki nalia. Moyo wangu vyangu vyote nimekupa baby, I love you. Maisha yangu vyangu nimevikabidhi wewe, baby I love you. Yale maneno matamu ulonambia yako wapi? Kale kacheko katamu ulonichekea kako wapi? Usiniache nilie mimi, ah, ah, ah. Usiniache nilie mimi, ah, ah, baby. Usiniache nilie mimi, ah, ah, ah. Usiniache nilie mimi, ah, ah, baby. Hello baby, mimi naogopa kumizwa, usiwe kama fulani kanitoka kwenda Nairobi, nikapiga moyo ukonde, kumbe Mola mtupi mja wake akanipa kimwana, kanipendaye kwa dhati, kumuacha sizani, na penzi lake si utani, kumuacha no. Moyo wangu vyangu vyote nimekupa baby, I love you. Maisha yangu vyangu nimevikabidhi Tamu ulonambia yako wapi? Kale kacheko katamu ulonichekea kako wapi? Usiniache nilie, usiniache, usiniache nilie, usiniache, baby, usiniache nilie, usiniache, usiniache nilie, usiniache, baby, moyo unauma, moyo, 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 basi kumbuka nyuma, moyo, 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 moyo wangu we. Mtoto unaringaringa, nikiwa nao unaringaringa, ni mtoto unanyonga nyonga, uramarasha. Mtoto unaringaringa, nikiwa nao unaringaringa, ni mtoto unanyonga nyonga, uramarasha.
Kama vile mko mnaona ni kijana wa hapa kwetu ambaye kabisa naweza kusema anatengeneza video nzuri kabisa, eh? Basi tuache kusema kumaliza muda, acha turudi ndani ya kipindi. Sasa Bien Freema, unaweza kuniambia katika mziki, kitu gani ambacho kinaweza kuwa kisha kusidikisha ndani ya mziki ama kitu gani ambacho kisha kufurahisha ndani ya mziki wa hapa BJ kwetu?
Yep. Kitu kishanifurahisha kwenye muziki na kinanifurahisha. Cha kwanza kinanifurahisha kwanza kuona wasanii ambao wanaanza jitoa na kufanya video nzuri nzuri na kujituma kinguvu zaidi. Hicho ni kitu kwanza kinanifurahisha. Cha pili kinanisirikisha ni kingi sana. Siwezi ni kabisa, ni vingi sana.
Au unaweza kutambia tu vidogo tu ndani yake.
Kinanishirikisha ni kimoja tu pale ambapo tunakosewa kupatiwa support. Hicho ni cha kwanza kinanishirikisha. Cha pili ni pale ambapo makampuni zetu nimeweza kuzirudia ndani hazitusapoti. Cha pili, cha tatu, nasema tatu ama nne?
Cha tatu.
Cha tatu kile pale ambapo msanii anapotaka sasa mtu ambaye atapomsaidia anakosa, lakini kwa leo uwezo wake mdogo anafanya kitu kidogo. Unakutana sisi wasanii wa Burundi tunatumika zaidi, tunatumika kitu kama maroboti. Unakutana tunajituma, tunafanya vitu ya kushinda roboti kwa sababu hatuna ule uwezo wa kufanya kitu kizuri. Yeah.
Basi tuseme Bien Freema, ni naweza kusema ni concert gani ushafanya weka kufurahisha ndani ya maisha yako?
Iko hapo nilipofika Muyinga boda, sikuwa najua kwamba jina langu lishafika kule kumpaka, lakini nimekia kuona napetiwa, napendwa sana na watu wengi tofauti, na jina la Bien Freema lilikuwa mpya, lakini kwao ilikuwa kama jina walishazoea sana. Na zingine concert nimefanya huko Mabubanza, huko Rugombo. Yani nimependa Rugombo tena nafasi moja hapo inaitwa Nyeshenza. Hapo nimefanya concert mpaka nikafurahi mwenyewe, nikasema kweli Warundi wanapenda muziki. Yeah. Bo kuna concert sasa ambazo zinashirikisha.
Kisha kushirikisha ndani ya maisha, yani unaweza kusema ili pigwaga kighafla nikasilika ikani
Sio hicho. Concert ambayo tunakutana unaenda kusaidia mtu. Unafanya concert wanakuita ukamsaidie mtu.
Kusaidia mtu.
Wanamsaidia mtu da, huyo mwenye show anafanya show kweli. Sawa. Wewe kama msanii umekuja kumsupport, unafika pale kwenye show unakutana show yenyewe kwanza vifaa vyao walikodesha utafikiri ni vya Buyenzi.
Mbovu.
Unakutana unafanya uliandaa show kubwa, unakutana unafanya uleta baffle kama sabufa. Unakutana mimi kwanza nikiimba nikisema bana tuendelee, sauti yangu haitoki. Nakutana mimi naonekana tena mdogo sana bila wafans. Show za kitoto sasa hizo. Unakutana mtu anajitolea kwa mashow, unakutana unafika kwenye show, kuna ngine show nakwambia kuja kushow, tunafika kwenye show, show inaanza saa 8 ya usiku, saa 5 ya usiku, umeandaa saa 6. Hata kuna vitu show mimi tushirikisha sana, kuna mashow mimi mnapo. Show nishafanya, unakutana show, naenda kufanya show, nafika kwenye show pale umeme hakuna. Unakutana tunachonga umeme, tunaita nani generator, unakutana yeye yenyewe.
Ko.
Yaani kuna kitu ambacho tushafanya vitu vingi sana sisi wasanii, kuna vitu vishatufikia mpaka unasema ni majini ama tu tunaona na vitu gani?
Basi kipindi ni Domi Show, tuseme kwa kumalizia, Mr. Bien Freema, tuzungumzie hii track yako ambayo inakuja kwa jina la Kata. Kwa nini Kata?
Kata ni kitu ambacho ni nyimbo nimetoa. Unajua ukishatoa nyimbo inaitwa Kata. Kata wengi wamesikia kivingine. Na ukifuata maneno yako mule, nilikuwa naambia mpenzi wangu navyompenda sana, lakini ni mwendo wake ishotembea.
Na jinsi anavyokata, afu nataka mama nimalize basi akate. Yani ni nyimbo nimeimba, nyimbo itarudi hata kwenye watoto, nyimbo itarudia kwenye sisi, kwenye kila mtu akishasikia anasikia kweli ni nyimbo. Alafu nashukuru Mungu sana, ni video ambayo imetoka kila mtu akaipenda, na ni video ambayo nimefanya na rafiki yangu Elise Boy. Tumefanya kitu tu tukafanya tukaimba, na nyimbo hiyo iko tayari mu channel yangu ya YouTube. Unaweza ukaandika Bien Freema hapo ukapata kazi zangu zote pale. Yeah.
Basi ukasema hii track ulitolea mtu wako ama ulitoa tu juu ya kutoa tu?
Ni nyimbo nimetoa tu kwa kufurahisha wafanzi wangu wote wa muziki. Nimetoa nyimbo ambayo ilikuwa iko yani ilikuwa na muda wayo tu, nilichunga mwisho wa mwaka nikasema acha niifanye hivi na video. Na ni video ambayo ni nyimbo ambayo kila siku utakuwa unapenda kusikia tu kwa sababu inachezeka hata kwenye club utacheza, kila fasi utacheza tu ya.
Tufuate hii track inakuja kwenye title ya Kata, alafu tutarudi ndani ya Domi Show. Hii ni Dumi TV.
Kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, we kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata.
Hello baby, nimependa sana penzi lako la thamani. Sweetie baby yo, umewazidi wale wangu wote wa zamani. Basi zimata, nataka pakata, umeshanipa limbwata, mwenzio nimeshadata.
Basi zimata, nataka pakata, umeshanipa limbwata, mwenzio nimeshadata.
Nitakupa Ferrari, ukitaka takupa na dorali.
Ukitaka shopping, usihofu utashop Dubai. Kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, we kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata.
Usinipe penzi la kuchina, takupa na kajina. Basi njoo wangu mchumba, oh, oh, oh. Penzi chonde chonde, kwa wazazi wako twende, kale viazi na mabwende. Basi basi, ongeza mapenzi basi, tusijali yao matusi. Ulivyojaza nyuma mama, ukinama ndo naniua sana, ukitembea nyuma vanga, Sodoma Gomora kiama.
Hey, basi zimata, nataka pakata, umeshanipa limbwata, mwenzio nimeshadata. Na kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata kibao kata, zungusha kiuno kata, lichopewa na mamako kata. Hey. Kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, we kata, kata, kata kiuno kata, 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 nyonga kiuno kata, kata kibao kata,
Kata mama,
lichopewa na mamako kata. Hey. Kata kibao kata,
mama, kata.
lichopewa na mamako kata.
Baada ya nyimbo Kata, turudi ndani ya Domi Show. Hii ni Dumi TV. Basi Bien Freema, unaweza kuniambia ama unaweza kuambia wafansi wako kitu gani unatayarisha huu mwaka wa unaweza kusema wa 2018?
Yep.
Nawatalishia vitu vikubwa sana ambapo kuna makolabo kwanza siwezi kuyaweka hadharani, lakini kuna kolabo moja itatoka nyuma ya hii kazi ya Kata, itatoka na video. Nimefanya nyimbo na mwanadada wa Burundi ambaye anaimba. Sasa wengi watajiuliza ni mwanadada gani? Lakini sasa surprise kwa wafanzi wangu, na kutakuja zingine nyimbo kwa za mtindo wa rumba.
Hiyo ni surprise.
Kwa sababu wanajiuliza Bien Freema kweli anapiga rumba kweli? Sasa watapata rumba nimefanya na mkongomani moja hivi. Na kuna kikazi zingine zingine zitatoka tena. Siwezi nikasema kuna manyimbo zingine zitakuja na mavideo hivyo. Yeah.
Naweza kusema kama kaneno ka mwisho ambayo unaweza kuambia wafans wako haswa ni kaneno kipi unaweza kuambia wafans wako kaneno ka mwisho yani?
Naweza nikasema neno moja tu kwamba nafurahi sana gisi mwaka huyu nimeanza nao, wengi wakifurahia mwaka unaisha gisi nimewafurahisha wafanzi wangu, nawaambia sitawaangusha kamwe. Soon nawaletea kazi nzuri, na mimi najua muda wote nakuwa nataka nifate kazi zangu, nafuata kwanza gisi wafanzi waponielekeza. Sasa soon mnapata video nzuri, mnapata na kazi nzuri. Nikifikiri 2018 tuko wote tuko kasi kwa kasi.
Huyo ni Bien Freema, unaweza kusema tukiendelea na kusema kaneno ka mwisho, kaneno ka mwisho unaweza kuambia Domi TV. Kaneno kapi unaweza kuambia Domi TV?
Naweza nikasema kwanza neno la mwisho, kwanza muendelee hivyo na moyo wenu Domi TV, kwa gisi mnakuja kusapoti wasanii wetu, nakuja kutusapoti sisi hapa wasanii hapa Burundi, na mukuwe na huyo moyo na mfikishe muziki yetu kokote pale tunatarajia kufika, kwa sababu nyinyi tunataka nyinyi mkiendelea hivi itaonekana mtapandisha muziki wetu sana zaidi. Sasa Domi TV msikati moyo, nataka muendelee hii 2018 tuone kwamba kama mmefika mbali zaidi. Yeah.
Basi unaweza nikasema tulikuwa na huu kijana wa hapa kwetu. Hii ni Domi TV na kipindi ni Domi Show. Basi niwaambie, unaweza kusema nyinyi wa mko mna watch hii challenge ni Domi TV, msije mkasahau. Unaweza kutufollow kwenye hizi nani tuwaonesha hapa, piko Facebook, piko YouTube. Unaweza kusema kuna vingi, mnaweza mkajiunga nasi bila tatizo. Ukitaka tumikisha vitu vyenu, unasema kama uko na kitu fulani unataka tukupitishie kwenye TV, kama uko na ukasema na vitu unataka uhusisha, kama unataka uko na vitu tofauti, vitu vingi ambavyo unataka wewe ujulikanishe kwa kupitia kwenye hii TV, usikose jiunga nasi. Namba ni hizo hapo ambazo unaona. Basi naweza kusema tulikuwa na Bien Freema ndani ya studio. Basi niseme hivi, ni siku ya kuja tukikuwa kwenye kipindi hiki hiki. Hii ni Domi Show. Niwaambie alamsi tutazidi ni pa siku ingine. Asante sana na wapenda sana kabisa.